Mwanafunzi mmoja wa kike jina lake limehifadhiwa anayesoma kidato cha tano katika shule ya sekondari Green City iliyopo Mkundi, manispaa ya Morogoro, anadaiwa kupigwa ngumi na meneja wa shule hiyo anayefahamika kama Henry Madelanga na kupoteza fahamu kwa muda wa siku 2, huku chanzo cha tukio hilo kimetajwa kuwa ni kuchelewa kuripoti shuleni. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatma Mwassa amefika katika shule hiyo na kuwataka walimu kupunguza adhabu kwa wanafunzi, huku kaka wa mwanafunzi aliyepigwa Sinedali Sharifu ambaye alishuhudia tukio hilo akaeleza namna meneja huyo alivyofanya kitendo hicho.
Mtoto anapigwa mpaka anapoteza fahamu, tena anapigwa ngumi, tena anapigwa na mtu ambaye hata haruhusiwi kupigwa. Halafu aliyempiga ni mwanaume akapiga binti. Yaani hapo ni makosa mchanganyiko kwa mchanganyiko. Kwanza amempiga, yeye si mwalimu lakini akapiga, kwa kutumia mikono yake, ngumi na kadhalika, na makofi na ngumi, ya kosa la pili. Lakini tatu, mwanaume haruhusiwi kumpiga mwanamke, hata ingekuwa ni bakora, binti anatakiwa lazima apigwe na mwalimu wa kike. Yeye ni mwanaume akamtandika mangumi, tunasema akamtwanga mangumi, si ndio? Mpaka akazimia. Hilo ni kosa kubwa sana la kwanza. Lakini la pili, ikiwa nyinyi ndio wamiliki wa hii dispensary, shule ni ya kwenu na dispensary ya kwenu, mkamweka mtoto wa watu siku 2 kwenye zahanati yenu badala ya kumpeleka hospitali ya mkoa wakati akiwa tayari amepoteza fahamu, hilo nalo ni kosa kubwa sana. Mwalimu, hayo yakitokea haukujua kama hilo ni kosa? Ulifahamu. Kwa nini mlimbakiza hapa hapa msimtoe na kumpeleka kwenye hospitali yetu ya mkoa? Kwa sababu huo ni uhai wa mtu na mtu ni wa umma. Watu wote sisi tunawachunga, hata wewe tuna dhamana ya kulinda uhai wako. Sasa kama tuna dhamana hiyo ya kulinda na nyinyi ndio mmekabidhiwa dhamana hii kubwa tena kwa maandishi ya kutunza watoto. Mtoto anapoteza fahamu 2 days, mnakaa naye hapa. Hamkuona ni hatari kubwa sana mnasababisha? Ha? Hilo ni kosa kubwa sana, lakini watoto wamelalamika sana, mnawapa adhabu kali sana. Mnawapa adhabu ya kuwasimamisha nje na matofali au mawe mawili huku na huku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Wewe ulisoma kwa staili hiyo ya adhabu? Unaambiwa waning'inize miguu juu huku waweke chini, wamening'inia. Mwalimu, mbona hiyo ni mbaya sana? Walimu wote, mbona hiyo ni aibu kabisa? Karne hii mnafanya hayo mambo, alafu mnajipanga foleni, alafu kila mtu anapiga viwili viwili viwili, raundi inakuja nyingine vinne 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 vinne. Hayo mambo mbona ya aibu, ya aibu sana. Yaani hautegemei kuona katika karne hii shule hapa hapa mjini mnafanya mambo haya ya ajabu jamani.
Pili, nilimleta mdogo wangu kutokea Kibamba kwa ajili ya kuja kuripoti hapa shuleni. Tulipofika Mbezi, usafiri ulikuwa ni wa shida, na tukatoa taarifa kwa mwalimu kwamba usafiri ni wa shida. Kweli tulifanikiwa kupata gari la saa 9 na tukafika mpaka shule. Tulipofika stendi, tulikutana na mwalimu ambaye tulimpa taarifa, na alipiga simu kwa mwalimu mkuu. Alipopiga simu kwa mwalimu mkuu akasema tuweze kufika huko. Nikaja, tumefika getini, ndio mzee ambaye ni mkurugenzi wa shule akawazuia wanafunzi wasiweze kuingia. Nikamfuata ili nimuelezee kwamba tulishatoa taarifa ya usumbufu wa magari. Baada ya hapo akanisukuma wakati namfuata ili niweze kumuelezea. Alivyonisukuma nikamwacha kwanza apunguze jaziba zake ili niweze kumuelezea tena. Wakati namfuata tena akanisukuma tena, ndipo mdogo wangu akaniambia, kaka muache. Alivyosema vile ndio mzee akapaniki, kwa nini anasema hivyo? Akamfuata na kuweza kumpiga na akapoteza fahamu. Tukambeba tukampeleka kwenye dispensary ya shule, akaanza pale matibabu usiku ule, ila alilazwa tu. Ilipofika majira ya saa 2 asubuhi akawekewa drip na saa 4 drip ikawa imeisha, akawa amesharudisha fahamu zake. Baada ya hapo mimi sikuwa na lolote ile, kwa sababu mzee wangu aliniambia nipige simu polisi. Nikamwambia siwezi kupiga simu polisi kwanza mpaka nikutane na uongozi wa shule. Lakini nilikaa kuanzia asubuhi ya saa 12 mpaka saa 4 pasipo kuonana na uongozi wa shule mpaka nilipoamua mimi kuja ofisini. Yaani hata ile kusema kwamba anakuja kumuona mgonjwa hawakuja. Kwa nikaja ofisini nikaonana na mwalimu mkuu.
Akawasiliana na mzazi, na mzazi aliomba aweze kuongea na muhusika ambaye amefanya hilo tukio, lakini haikupigwa tena simu kuweza kuongea na huyo muhusika.